Jina langu ninaitwa Namata Tito, ni MD wa Namata Pure Natural Juice. Kwa nini ninasema Namata Pure Natural Juice? Ninasema Namata Pure Natural Juice kwa sababu Namata Pure Natural Juice inajihusisha na matunda natural, yani matunda yasiyochanganywa na kemikali ya aina yoyote. Ndivyo maana tunasema matunda Namata Pure Natural Juice. Nina ndoto kubwa ya kusaidia vijana lakini kufika mbali. Nina lengo la kuwa na kampuni kubwa Tanzania na taifa kwa jumla. Na Namata Pure Natural Juice hatuuzi juisi hizi nyumbani tu, hapana, tuna supply katika maofisi, katika sherehe mbalimbali, katika kitchen party, send off, harusi na pamoja pote pale utatuita. Tuna ujazo wa lita 1, lita 2, 3, 4 na 5. Kwa hiyo popote pale sisi tunakufikia, tunakuletea juisi yetu ni nzuri, ina ladha kwa sababu tunazingatia ubora na afya kwa mwanadamu. Na leo tulikuwa tuna tamasha la JuiceFestival. Kwa nini tulianzisha tamasha la JuiceFestival? Ni kwa sababu nazingatia sana ubora na afya ya mwanadamu, na ndio maana nikaamua kuanzisha tamasha la Juice Festival. Tumeshazoea kusikia tamasha ya nyama choma, sijui ni nini, lakini nikaamua leo kuunda kitu kama tamasha la JuiceFestival. Ni lengo kuwaleta watu hapa ili wafike kwa wingi, wajifunze namna ya kutengeneza juisi cha kwanza, lakini pia wapate elimu mbalimbali inayohusu masuala ya ujasiriamali, ni namna gani ya kuendesha biashara zao na kubrandi biashara zao na kupata masoko makubwa zaidi. Na ndio maana nikaandaa tamasha kama hili, na tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumeweza kufika watu wengi na watu wamejifunza na wameelewa. Namshukuru Mungu pia kwa Global Group wote kwa kunikubali, kwa kunipa udhamini wa radio pamoja na TV.
Mimi naomba nianze kusema kwa ushuhuda, japokuwa nilikuwa natamani watu wengi wawepo hapo wasikie ushuhuda huu. Kipindi ninaanza biashara ya juisi nilikuwa na shilingi 30,000 tu mkononi mwangu. Nilikuwa sina heavy mashine ya kuweza kusagia juisi, nilikuwa natumia mashine ya nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nasaga juisi yangu kupitia mashine ya nyumbani ya matumizi tu ya kawaida, zeni ninasambaza kwa wateja. Wateja wangu nilikuwa nawapata kwa njia gani? Nilikuwa nawapata kwa njia ya mtandao, waliopo ndani ya simu yangu, lakini pia waliopo mtaani na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa nasaga juisi, ninaweka kwenye friji, na hapo nilikuwa sina freezer, na friji tu ya kawaida, ninapeleka juisi kwenda kutembeza sehemu mbalimbali. Nakumbuka safari ya kwanza nikiwa na rafiki yangu Rosie, tulianza kupeleka juisi Coco Beach. Tulisaga juisi siku yenyewe kulikuwa kuna sikukuu ya Idi. Tulisaga juisi, akasema saga juisi nyingi sana, na yeye akasaga juisi nyingi. Katika kuwa nasaga juisi, blender yangu ilibasti kwa sababu ilikuwa na matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ilipobasti niliumia, nikachanganyikiwa, wakati huo juisi bado sijamaliza kusaga. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia rafiki yangu, sasa juisi hizi hazijamalizika kusaga nafanyaje? Akaniambia sasa fanya hivi, beba hizo juisi uje usage kwangu huku. Nikasema sawa, nikachukua bajaji nikabeba hizo juisi, nikawa naelekea kwa rafiki yangu kwenda kusaga. Nikasaga zile juisi nikamaliza, nikaenda paka tukamaliza naye akawa amemaliza, tukaenda paka Coco Beach. Tulipofika Coco Beach, Coco Beach pale kuna sehemu mbili. Kuna sehemu hii ambayo huwa iko free kwamba yani watu hawachajiwi, na kuna sehemu ya juu ambayo ndio wanakuja wanasema VIP. Sasa kwa sababu kule VIP lazima uwe una kibali na sisi hatuna kibali, ikabidi tuwe tunasagia tunauzia huku sehemu ya chini ambayo haina kuzuia mtu yoyote. Tumefika pale tukapanga juani kabisa. Na kuna picha moja nilitupia Instagram, kama watu ambao wananifuatilia Instagram wangeweza kuona. Tulikuwa tunapanga meza hivi ndefu, tunaweka kitambaa, tunapanga zile juisi zeni, unasimama juani kabisa, hamna kivuli cha aina yoyote. Kwa hiyo unasimama pale unaanza kuuza juisi. Juisi ilikuwa tunauza shilingi 1000. Siku hiyo ya kwanza tunauza juisi 1000, wateja wengi wa kule wanasema juisi 1000 haiwezekani, hapana, labda muuze 500. Alafu juisi ina ubora na nzito. Unaambia sasa 500 hapa napata faida shilingi ngapi? Anyway, basi unaweza tu hivyo tukauza 1000, mwingine anakuambia 500, unachanganya 500, unachanganya mara 1000. Lakini mwisho wa siku tukasema muda umeenda sasa, saa 12 pale waga wanafunzi ikifika saa 12:30 mnaambiwa muondoke.
Juisi imebaki nyingi, tumeng'ang'ania 1000. Mwisho wa siku jamani, tumeshusha bei shilingi 500 500, ili ile juisi fanyeje iweze kuisha, maana sasa unaangalia juisi nitaipeleka wapi? Jamani, juisi 500 500, wakaja wanakuja wanakuja, lakini ikabaki, ilibaki kama lita 20 kama sikosei. Baada ya hapo tumeondoka sasa na juisi zetu tumezibeba, wakati huo na hela tumebeba, tukaondoka tunaelekea nyumbani. Tumefika nyumbani sasa tukawa tunatathmini biashara yetu imeendaje, je, tuna faida ama hatuna faida? Kuangalia hamna faida. Kwa sababu gani? Juisi tumeuza 500, tumetumia transport ya kwenda na kurudi, lakini bei zile gharama zote ukijumlisha, kweli unajikuta hakuna faida. Faida ilikata na juisi imebaki. Akili ikachanganyikiwa. Nikabeba juisi nikaenda nazo nyumbani. Shoga yangu ananiambia usikate tamaa Namata, tuendelee tu. Nikasema sasa hii juisi nitaipeleka wapi? Sasa hapo inabidi tunapiga plani. Labda tuipeke makumbusho. Huyo anaanza kupeka makumbusho. Mimi nikawaza labda nipeke maofisini. Kichwa kinauma. Basi nikasema ngoja nipeke nyumbani kwanza, afu nitaangalia namna ya kufanya. Basi nikapeka nyumbani, nikaweka kwenye friji. Siku niliumia kama kibinadamu, lakini bado nina msukumo na ndoto, ninaamini tu kwamba hata kama hii juisi imebaki bado na still nitauza, hata kama leo sijauza leo nitauza lini? Kesho, kwa sababu nina ndoto iko ndani ya maisha yangu. Basi kesho yake nikafikiria namna ya kuipeleka juisi wapi. Nikaipeleka maofisini, nikawa natembea maofisini. Nina vikapu viwili, kimoja nimeweka lita 5, kingine nimeweka lita 7. Kwa hiyo nimeshika huku na huku, nimependeza vizuri na wanja na lipstick, nimebeba juisi zangu, ninatembea maofisini. Basi nimetembeza maofisini, juisi shilingi ngapi? 1000. Dada, juisi nzuri, unauzaje 1000 unapata faida? Watu wananiambia unapata faida kweli? Nikamwambia napata faida, juisi 1000. Basi nikauza juisi kweli, zikaisha siku ya kwanza, nikapata moyo, nikasema hivi kumbe inawezekana eh? Basi kumbe inawezekana hata kutembeza, sio lazima tu kwenda sehemu. Yes, nikapata idea. Nikasema sasa hapa sasa hivi nitakachokifanya niwe naangalia kwenye maofisi frame mbalimbali ili niweze kuwa nafanyaje na supply juice.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.